Mbaya.
Ndoto gani tena usiku?
Si yule mzee.
Mzee Epuka.
Yaani nimeota Yaani ananikimbiza, ananikimbiza.
Tena mpaka kwenye ndoto.
Kila nikikimbia namkuta mbele. Kila nikikimbia namkuta mbele. Cha ajabu anataka kunikata panga.
Mimi hapo moyo kwanza unaenda mbio wakati sijaota mimi.
Yaani kiukweli naogopa. Sidhani hata kama nitaweza kulala tena.
Tulale shoga yangu, sasa tunafanya
Wewe kama unalala mimi siwezi hata kulala.
Sasa tupige piga hata story story basi, hata sijui sasa sijui saa 9 sijui saa ngapi. Hapana, yaani Lilian lazima afikishiwe.
Maisha, maisha, maisha kama maisha, maisha, maisha kama.
Si tumekuita hapa kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaendelea humo ndani wala hatuvielewi wenzio. Yaani hatuelewi kabisa, yani ni mambo ya ajabu. Yaani mambo ya ajabu haeleweki kabisa. Na ulishasema kwamba kero za sisi wanawake ni wewe. Sasa tumeamua bora tukuite tukuelezee lilotukuta jana usiku. Maana masozi ndio msika.
Kumbuka hilo tukio. Mwili mzima unanishika ganzi.
Aya, tukio hilo ni tukio gani tena?
Yaani nimeota ndoto mbaya ya kutisha.
Haya, ndio niambie ndoto hiyo uliota wewe ni ndoto gani?
Si yule mzee, yani namaanisha mzee Epuka. Nimeota ananikimbiza, ananikimbiza. Kila nikikimbia huku namkuta, kila nikikimbia huku namkuta. Cha ajabu kanishikia panga.
Yaani nyie mna matatizo. Ushasema ni ndoto, ina maana ni sio kweli.
Dalili yani, lakini ndoto ya saa 9, ndoto za usiku mkubwa zinakuwa ni za kweli, za kweli kabisa.
Sasa kama ndiyo yule mzee Epuka ni alikuwa anakukimbiza wewe, basi hapo utakuwa wewe una kitu, sio bure. Na kama una kitu, huyo mzee Epuka sijui unayemsema yale kukimbiza jana, ina maana huyo hata kuja kukimbiza tena, kwa sababu kashajua wewe ushamuona, hawezi tena kurudia. Lakini ingekuwa kama hajajua, na hisi hiyo ndoto itarudia tena. Lakini kama kashaona hapa nishajulikana, hawezi kukufuata tena. Maana ndoto mnawekea manani, mnaweka akilini, yani mpaka mnaogopa, mfanyi kazi kwa raha kwa sababu ya ndoto.
Mwenzio hata maji siwezi kunywa, hata kutoka tu nje siwezi, naogopa.
Haya sawa, maana hiyo ndoto unayosema wewe, mimi sijawahi kumsikia mtu yeyote analalamika kuhusu ndoto, lakini wewe ndo wa kwanza kunilalamikia. Lakini sawa, haina shida, nitaifanyia kazi hilo tukio lako. Mimi naingia zangu ndani.
Haya, si hilo tu.
Ah.
Hayajamkuta, nakwambia hayajamkuta.
Hayajamkuta, hayajamkuta. Siku moja tutatuita wasanii wote hapa na tutahama hii kambi, maana kwanza mimi nimechoka. Yaani hapa anaika imani dini mbele, hajui, yani hajui. Yaani mimi naomba siku moja akutana naye kwanza.
Asalamu alaykum.
Tunakusalimia.
Sasa ndio mnanisalimia sio? Mmekwenda huko mmekuta ukuta alafu ndio mmekuja kunisalimia. Si mmepita hapa nyinyi, si mmepita hapa.
Ndio.
Alafu sasa nini shida tena?
Kweli tumepita babangu. Lakini tulikuwa tumeshafeli ndio tumerudi.
Mmefeli.
Eh.
Ah, wewe mtu mzima wewe sio? Wewe mtu mzima uliokuwa nao unafanya mambo kama hayo. Au hawafanyeje? Wewe wakupita kweli, mmeniona katuni tu mnapita. Alafu mmerudi huko huko, Mungu kawaonyesha. Sitaki.
Babangu.
Kwa kitendo mlichofanya mimi sitaki.
Sasa baba, tumekuomba msamaha.
Sitaki ndio mnanilazimisha. Ukiomba kuna majibu mawili.
Tusamee babangu.
Kukubaliwa au kukataliwa. Sasa mimi sitaki, nimesema.
Tunaomba tu babangu tusaidie, sisi tumepotea.
Haya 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 haya, nimewasamea haya.
Haya.
Mnasemaje?
Ah, nashukuru, lakini sasa babangu kwa tunaenda huku Kuna wasanii huko, kuna jumba la wasanii huko wanafanya yaani wanashuti.
wapi?
Ndio tunaendelea huko sasa, tupajui babangu, kwa tunahitaji msaada kutoka kwako.
Ah, haya nendeni njia hii, ukifika pale kulia, kateni mkono wa kulia, utaiona na nyumba yenyewe kwa wasanii wenyewe. Na nyinyi wasanii?
Ndio. Haya, asante, nashukuru baba.
Haya, asante baba.
Jamani, hiki kimtani kidogo lakini ni kizito. Tunakwenda tunaenda kukutana na kababu tu hapa. Tunakwenda tunarudi kukutana na iko kababu. Yaani babu mbaya huyu.
Yaani nyie bado hamjasema. Yaani mpaka mseme. Umeona hapa? Sisi ni hapa nimekuja tangia mwanzoni tulikuwa tunakuja. Jamani tumepata shida.
Dada, tumezunguka sisi. Tumezunguka. Tunaenda tunarudi. Tunaenda tunarudi. Tunaenda tunarudi. Tunakikuta kinapiga gitaa nganga. Muulize mama kusimulie.
Yaani mimi mwenyewe nimefika tu hapa jana usiku. Lakini mambo yanayoendelea hapa mimi hata sielewi elewi. Kiukweli tu sielewi.
Ya yote tisa. Mpaka sasa hivi nimeshafanya simu ngapi?
Shoga. Yaani hapa ninavyoangalia mazingira sioni hata kama kuna dalili ya kushuti.
Yaani sasa niulizeni mimi niko hapa muda gani? Yaani tangia kambi inaanza, bismillah niko hapa. Mpaka dakika hii hatujashuti, hatujafanya nini.
Kujitamba kote kule kwa Lilian kwamba kazi akiiandaa yeye kila kitu kinakuwa safi. Ndio mambo gani sasa haya?
Sasa huku kujitamba kote mwisho wa siku si tunapata aibu jamani.
Aibu yenyewe sio ndogo.
Yaani si wenyewe tumeshazoea. Kambi zote tunazoenda. Mama nyumba kubwa, kila kitu humo, swimming, sisi tunafanyaje?
Kwanza sikilizeni, choo kipo?
Choo jembe.
Mama tumekanyaga. Choo jembe.
Hata.
Mwenzenu msimkaitwa sasa. Njoo.
Unaye stori zake akisimulia basi anachosha.
Yaani sasa si ndio mnisikilize?
Sasa unasimulia kama una meno.
Nikachachuka. Nikasema mimi si ndio mimi. Nifike sasa nisikilize story, nisikilize nilichoitiwa. Story naambiwa nahitajika kupewa main character.
We, unasema kweli? Shoga yangu mimi hiyo nafasi naitaka leo kesho. We hapa watu wote tunataka women character.
Wewe tulia kwanza nisikilize mpaka mwisho. Mwambie ajishikilie huyu. Ehe. Ila na ombi langu moja.
Lipi tena?
Nahitaji siku moja tu na wewe.
Siku moja? Amaanisha nini kusema siku moja?
Yaani anamaanisha rushwa ya ngono.
Hey!
Umeatimba. Umejikanyaga.
Wewe unasema kweli? Rushwa ya ngono?
Uzinzi ukosekani wawili wakikutana,